Right this minute, we have a person in prison.
Sekunde hii tunaye mtu ambaye yupo gerezani, na niliwaambia watu muombeni,
And I told people, pray, because the spirit of assassination
kwa sababu roho ya maangamizi au ya mauaji
is at work in the atmosphere of Tanzania.
ipo kazini katika anga la Tanzania.
And people dying right now.
Je, watu hawafi sasa hivi?
I told people, now we don't care.
Niliwaambia watu. Watu wanasema sisi hatujali bwana.
I'm repeating today.
Leo ninarudia hiki kitu.
I'm not wishing for the death of this man.
Mimi sifurahii au singojei kifo cha huyu mtu.
It's not something I would wish for.
Si kitu ambacho mimi mwenyewe ningekifurahia.
What kind of man of God wishes for someone?
Je, ni mtu gani wa Mungu ambaye anatamani kifo cha mtu?
No.
Hakuna.
But it's my duty to call for people
Lakini ni jukumu langu mimi kuwaita na kuwakumbusha watu
so that they cover this man in prayer.
ili wamfunike mtu huyu kwa maombi,
Because it's their person.
kwa sababu ni mtu wao.
Do you know who is in prison right now? This politician.
Je, unajua ni nani yupo gerezani sasa hivi ambaye ni mwanasiasa?
This politician. If you care, take time and pray for him.
Kama unajali, tenga muda wako na umuombee.
There is something that's about to be played.
Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Kinataka kufanyika.
Kuna kitu ambacho kinataka kufanyika.
There is something that they want to play here.
Kuna kamchezo ambacho wanataka kukacheza hapa ambao hautakuwa mzuri.
It's not going to be good. You go back to my previous prophecy.
Utarudi nyuma kabisa katika unabii ambao niliwahi kuutoa.
I gave an advice.
Nilitoa ushauri,
I said some things, let them go.
baadhi ya vitu acha tu vitokee au acha viende tu.
I said it. He should let go something.
Nilisema kwamba anatakiwa vitu vingine achane navyo.
Not because people think when I say this,
Si kwamba watu wanatakiwa kufikiria kwamba hivi vitu ninavyovisema
it's because I don't care about Tanzania.
si kwamba eti sijali kwa ajili ya Tanzania.
No, I do.
Hapana, mimi ninajali.
I'm looking at long term.
Mimi ninaangalia mbali.
Fools don't care. They want someone to even die now. They think it's going to be beneficial.
Wajinga wanatamani hata mtu afe sasa hivi, wanadhani itakuwa na manufaa.
We want him to be alive.
Sisi tunataka huyu mtu abaki hai.
And sometimes to be alive,
Na muda ambao anatakiwa awe hai,
sometimes in order for this person to be alive,
wakati mwingine kwa ajili ya huyu mtu kuwa hai,
he has to retreat a little bit
ni inabidi arudi nyuma katika baadhi ya mambo
and fight the next battle.
na apigane vita vinavyokuja.
This one he has to do like a retreat.
Hii vita ya sasa hivi inabidi akae nyuma, akae kando.
Even prophets in the Bible, they will tell kings, this battle don't go to fight.
Hata manabii katika Biblia watawashauri wafalme, hii vita usiende kupigana, subiri.
Wait. But nowadays prophets, they don't care about your life.
Lakini manabii wa siku hizi sasa hawajali kuhusiana na uhai wako, watakwambia tu nenda kapigane, kapigane.
They just tell you, fight, fight. So I'm saying this because I want his life to be preserved. And that's my prayer.
Kwa hiyo ninasema hiki kwa sababu nataka uhai wake uendelee. Ndio maombi yangu hayo.
So we are going to cut this one and take it out there again.
Kwa hiyo tutaenda kukata hiki kipande na kukituma huko mitandaoni sasa.
So this is the part two, second time I'm speaking about him.
Kwa hiyo ni mara ya pili nazungumza kuhusiana na hiki kitu.
If there are people around you
Kama kuna watu ambao wamekuzunguka
and they tell you this thing should continue the way it's going,
na hao watu wanakuambia hiki kitu kinapaswa kuendelea kama kinavyoenda, wanakudanganya.
they are lying to you. Hypocrites.
Hao ni wanafiki.